Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa baad. Ndugu zangu, karibuni katika mwendelezo wa vipindi vyetu tunavyotoa katika chaneli yetu, vipindi ambavyo vina mafundisho makubwa ambayo yanahusu nyinyi katika hii dunia. Kwa wale wenye kufuatilia vipindi vyetu, vipindi vya chaneli hii ya KR 255 Online TV, kama mtakumbuka vizuri, vipindi hivi vimekuwa vinaweza kuwa na mwamko mkubwa kabisa. Wengi wanaokuwa wananitafuta wako wenye shida ile ya fimbo, somo ambalo limekuwa hivi karibuni limekuwa lina hit sana. Lakini ndugu zangu, wako wale ambao tumekuwa tunakwazana. Kukwazana kunatokana na nini? Binadamu kama binadamu hajakamilika. We unaeleza katika kipindi hiki jinsi gani ilivyo, yeye anaelewa tofauti, kinyume na ambavyo unakuwa umemwelewesha. Unapokuwa unamweleza kwamba hapana, kipindi hiki ilikuwa hivi na hivi hivi na hivi, pata kuelewa kwa uzuri, ili unapokuwa unakuja kunipigia mimi, huo umekwisha elewa kwamba nini dhamira, nini nia, na mimi nimekuelimisha kitu gani katika hii chaneli yangu. Ni kwamba ndugu zangu wapenzi, sisi tunaendelea na masomo yetu kama ilivyokuwa ada ya kukuelimisha, na wewe usiache kusubscribe ili uweze kupata mfululizo wa vipindi vyetu. Nimekuwa mara nyingi sana katika maongezi yangu, leo nataka kusummarize kuyaweza kuyaongea. Nimekuwa nawapigia makelele sana kuhusu utafutaji, utafutaji wa fedha, utafutaji wa mali. We kama ni mfanyabiashara, we kama ni mtumishi, mama wa nyumbani, wewe ni nani, una wajibu wa kutafuta fedha. Huwezi ukasema mimi leo ni mfanyakazi wa ndani alafu ukaacha kutafuta fedha, ukaacha kuhitaji upate mali. Wewe utakuwa ni mtu wa aina gani? Ima utakuwa ni mtu uliyekwisha kata tamaa au ni mtu wa aina gani? Wewe ni askari pengine polisi, au ni askari ni mwanajeshi, au wewe ni mwalimu, au wewe ni mtumishi wa aina yoyote ile, lakini dhamira yako ya kukupeleka pale sio kuganga njaa, bali ni kutafuta. Una ndoto kwamba siku moja mimi nitakuwa katika hali ya maisha bora, nitakuwa katika maisha mazuri, nikihitaji kutibiwa nitajitibu mahali popote, watoto wangu kwenda kusoma shule watakwenda namna hiyo. Lakini usitafute mali ya haramu. Hakika ya mali ya haramu unapokuwa unasema kwamba unaitafuta ile ina mashaka, kwa sababu hutakuwa na amani. Ndugu yangu, wallahi thumma wallahi, hutakuwa na amani. Utajenga jumba kubwa, jumba kubwa la kifahari, lakini kwa kuwa chumo lako au mali yako imetokana na njia ambazo ni za haramu, ima umeua mtu, umedhuru mtu, umedhurumu, umekwiba, umefanya nini, basi ujue chumo lako hilo hutaishi katika ile ufalme wako kwa amani. Unaweza ukaishi katika nyumba yako ukajiona kwamba una amani, lakini ukawa baadhi ya vitu vingi ambavyo ni vitu vizuri kwa mtu mwenye pesa unatakiwa kula, sasa wewe huwezi ukavila, mara una kisukari, mara una pressure imepanda, mara una hiki. Yote hii ni kwa ajili ya kutafuta mali kwa njia ya pengine ya dhulma, au umeua au umefanyaje. Kwa hiyo njia yoyote ya kupata fedha kwa njia ya haramu, ujue na mali yake hutoweza kuifaidi. Utasomesha watoto shule. Ukisomesha watoto shule halina akili. Unasomesha unaipeleka labda Ulaya, linarudi likiwa linabuia unga au lishoga. Unabaki wewe, mimi nimekusomesha kwa mali nyingi sana, nimepata tabu na wewe. Lakini yote hii unashindwa kuelewa kwamba asili ya chumo lako, asili ya mali yako uliyoipata imetoka vipi? Je, ni ya halali? Je, na kama ni ya halali inakuwa vipi nani unaharibikiwa katika mambo yako? Kwa hiyo ndugu yangu, napenda uendelee kufuatilia katika vipindi vyangu. Kama navyoweza kuambia, hakuna masikini. Wewe unapokuwa mfanyabiashara ni lazima uwe na kiini cha biashara yako. Kwanza kabisa, dawa ya biashara ni kuwa na mtaji. Usije ukanipigia simu bana, nataka unipe dawa ya biashara. Hapana, dawa ya biashara kitu kikubwa cha kwanza uwe na mtaji. Huwezi ukawa unasema eti tunataka dawa ya biashara, una mahindi tu umeweka hapo kilo 50, unataka watu wakija watu 200 wanataka kilo moja moja, utawauzia nini? Kwa hiyo kitu kikubwa uwe na mtaji. Jambo la pili, uwe na maarifa na hiyo biashara, huo unaelewa unachokifanya ni kitu gani. Jambo la tatu, ujielewe wewe, ujitambue. Ujitambue. Ukishajitambua wewe kama wewe, basi hakuna kitakachoshindikana katika hiyo biashara yako. Lakini leo watu wanakuja, bwana, sijui tupe hirizi, sijui tupe nini.
Dawa ya biashara ni mtaji, dawa ya biashara ni elimu, dawa ya biashara ni wewe. Je, wewe uko vipi katika biashara hiyo? Mtu unakuta ni mtumishi. Utumishi maana yake ni kwamba unakutana na watu wengi. Kwa mfano utumishi wa umma, unakutana na watu wa kila aina. Utakutana na wakurugenzi, utakutana na mameneja, utakutana na malofa, utakutana na masikini, kila mmoja kwa nafasi yake. Utakutana na watoto wa mjini, utakutana na watu wa vijijini. Kwa hiyo unapokuwa unaweza ukajitambua wewe mwenyewe katika nafsi yako, ukajiangalia kwamba wewe katika nyota yako umekaa namna gani, uko vipi, umekaa vizuri. Utaongea na watu wa vijijini, watakueleza kuna mahindi sasa hivi ni msimu wa mahindi, sisi tutakukopesha, hata kama ni store nzima ukiuza tutakurejeshea, tayari unatoka. Sio lazima utegemee ule mshahara wako, mshahara haukutoshi. Mshahara wako huo huo ulionao bado una nyumba ndogo, bado mshahara huo huo ulionao bado una michomoko kibao, bado unataka ukae viti virefu katika baa. Wallahi utatoboa, utatoboa, utakuwa mwizi, utakuwa fisadi. Nachokushauri, jitambue we mwenyewe, kisha angalia nafasi yako ulionayo, utakwenda mbali zaidi. Kwa wale vijana wengi, nashukuru alhamdulillah, toka nje ya nchi mmekuwa mnaniuliza maswali mengi sana kuhusiana na maisha yenu. Ina maana kwamba kutokana na mafunzo yangu haya, vijana wengi wameanza kujitambua, wameanza kujua kwamba wao ni mababa wa kesho katika majukumu. Wanaelewa watazaa watoto, wale watoto watawategemea, wataoa mwanamke, mwanamke atawategemea, ndugu zake na mwanamke watamtegemea. Sasa kama asipokuwa na maarifa, basi huyo atakuwa ni mtu wa mwisho kabisa duniani. Na kila siku ndio sababu kumekuwa na wimbi la vijana wengi sana kuweza kuogopa kuoa. Na wewe mzee, mzee hujafa, hujaumbika, bado unahitaji kuwa na maisha mazuri, na hakuna mtihani mbaya kama kuwa mzee kisha ukawa ni lofa. Ni mtihani mbaya ndugu zangu katika dunia nzima. Mnisikilize haya ninayowaambia. Ndio maana wenzetu wazungu wamewahi kidogo, wameweka wengine sheria kwamba ikifika muda fulani wanawachukua wale wazee wanaenda kuwahifadhi, wanajua madhara yake. Kwanza hili kundi la wazee ni wabishi, wao wamefanya kazi, wamestaafu. Kwa hiyo utakachomfanyia mzee kitu chochote ataona kwamba wewe unamuonea, ataona kwamba sasa unamdharau. Kwa hiyo hili kundi linatakiwa uwe na mali. Ukiwa na mali utaajiri meneja. Kama ulikuwaga mhasibu kaiba fedha au ukajua maarifa mengine ya kutumia, leo wewe utaajiri wahasibu. Kwa hiyo utaishi vizuri na mwisho wako utakuwa mzuri. Ndugu yangu mpenzi, naomba uendelee kufuatilia vipindi vyangu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na mimi nitaendelea kukuelimisha. Pata masomo. Kumbuka unipigie kwa namba ya simu 0749 76 76 96 ili uweze kuongea na mimi, niweze kukuelimisha, niweze kukufurahisha, niweze kukuongoza nini juu ya maisha yako. Mpaka hapa nasema usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Wa hadha, assalamu alaikum. Mimi Dawood Ibn Abdallah wa Sagai. Karibu tuendelee na utaratibu wetu wa vipindi vyetu vinavyofuata. Karibu KR Online TV na Sagai TV, tuweze kuendelea kwa uzuri kabisa.